Siku ya mashujaa ni ya kushehrekea, lakini utasema nini pale unapopokea wageni wasiotarajiwa nyumbani kwako na kisha wanakulazimisha kujipumbaza ndani ya nyumba yako? Hapa tunazungumzia wapigaji shabaha ambapo leo wameshika doria ndani ya vyumba vya wenyewe katika eneo la Nairobi West ili kutoa usalama kwa Wakenya waliokuwa ndani ya uwanja wa Nyayo. Wapangaji wanadai kwamba maafisa hao waliingia kwa lazima pale sherehe zilipoanza, na wapangaji hawakuruhusiwa kukaribia madirisha ya vyumba vyao kutokana na sababu za kiusalama. Na kama tulivyoshuhudia hii leo ndani ya uwanja huo wa Nyayo ni kwamba bunduki mbili aina ya rashasha zilitumiwa leo kulinda Wakenya eneo hilo la Nyayo.
Walikaa chonjo na bunduki aina ya rashasha ambayo wanasema ni rahisi kutumia na nyepesi. Walihifadhi risasi kadhaa walizosubiri kutumia. Hapa ilikuwa ni kabla ya wewe kuruhusiwa kuingia ndani ya uwanja wa Nyayo. Na waliokuwa wakiondoka au kupita, bunduki nyingine aina ya rashasha ya kuwaaga na risasi mfano wa maridadi. Ni serikali iliyokuwa ikionyesha nguvu zake za kupambana na wahalifu nchini Kenya. Wanajeshi walijificha kila mahali, miti au penye rangi ya kijani kibichi ilionekana mahala pazuri kwao. Kwa kawaida kazi ya wanajeshi ni kuelekea vitani nje ya nchi, lakini inaonekana vita ndani ya nchi dhidi ya kundi la Al-Shabaab vimezidi, na walikuwa wakisubiri kundi hilo hapa katika uwanja wa Nyayo. Na kisha kulikuwa na taswira hii nyingine, maafisa walioketi tu na kusubiri kuanza kazi iwapo kungelikuwa na hatari ya aina yoyote. Na tulipotupa macho yetu eneo la Nairobi West, jumba la wenyewe lilipata wamiliki wapya. Wapigaji shabaha walikuwa ni watatu na walikuwa wameingia ndani ya vyumba vya wenyewe. Ni jumba lenye orofa 6, na hapa walikuwa wamearifiwa, ukiwa ndani ya nyumba hizi unaweza kumuona rais na kila kitu kinachoendelea ndani ya uwanja wa Nyayo, na kwa hivyo ni hatari kwa usalama. Niliamua kukwea ngazi hizi kuthibitisha hayo, nikaelekea hadi orofa ya 6, na hii ndiyo taswira kamili. Nilipobisha hodi, hivi ndivyo mambo yalivyo. Unaweza kumuona rais na kila tukio linaloendelea. Na hivyo basi maafisa hao walipofika ndani ya chumba hiki, ilikuwa ni lazima washike doria, wawe na idhini kutoka kwa wapangaji au wasiwe nayo, ilikuwa ni lazima. Na wapangaji hawakuruhusiwa kutizama matukio kutoka ndani ya vyumba vyao. Walisherehekea mashujaa chini ya ulinzi wa wapigaji shabaha. Ulinzi tena ukatolewa kutoka juu hewani. Ndege hii ya wanajeshi ndiyo iliyoshika doria tokea sherehe hizi zianze hadi mwisho wa sherehe, ilisalia hewani ikizunguka uwanja wa Nyayo. Ni maafisa wa GSU, kwa jina jingine ni fanya fujo uone. Ni siku ambayo Rais Mwai Kibaki amesema iwapo utaleta fujo au utazua fujo, fujo ndio utakaokumbana nayo. Ni siku ambayo vile vile taifa la Kenya limetumia wanajeshi kutoa ulinzi. Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.